Tunaongea, Khalwale anazaa, mtoto wake anazaa, yani imekuwa confused. It is high time tuchague kijana ambaye amejitokeza, anaitwa Ian Washika, ambaye anataka uongozi ya Kakamega kama senate. Ninasema hivi kwa sababu gani? Khalwale saa hivi venye tunaongea, Khalwale anazaa, mtoto wake anazaa, yani imekuwa confused. It is high time Khalwale aende alee watoto nyumbani bwana. Eh? Saa hii tumeamua tutaki Khalwale akianza siasa, it was 1992. 1992 I was 3 years old. Saa hii Khalwale bado anatukimbisha, anatupeleka hivi, hakuna maendeleo Khalwale analeta Ikolomani whether in Kakamega. Kazi yake ni broker. Alichukua pesa ya Mumias 12 million kutoka kwa Kidero, anafikiria sisi hatujui. Tunasema Washika is the best guy ambaye atang'ang'ania watu wa Kakamega ambao tutachukua uongozi asubuhi mapema, na najaribu kushawishi wale watu wote wa Kakamega tuangalie vijana ambao ni wachapakazi, wale ambao watafanya Kakamega irudi katika kiwango ilikuwa.
Yes.
Nataka kuambia kijana ambaye ametokezea anaitwa Washika ni kijana wa kuchapa kazi, ni kijana ambaye ako na mwelekeo na ako na argument mizuri katika Senate.
Ujambo.
Kwa yale machache nataka kuambia tuko tayari bwana Washika khuli khumundu khumundu na khwenya khubora syayaho ubukule soko kama mundu musatsa wakhariakho mundu wosi wosi tawe khuli nibe.
Yes.
Kwa majina ni Ronald Wanjala.
Asante.
Nataka kuambia wana Kakamega, bandu ba ingo, bandu ba khurula ingo, khurula Kakamega, ya kwamba kuna kijana yetu mdogo. Huyu kijana anataka seneta pale Kakamega, anaitwa Ian Washika, kijana mchapakazi.
Washika. Ujambo.
Na mimi nataka kuambia watu wa Kakamega hivi, tumeteseka ya kutosha. Nyota imeonekana kwa Ian Washika, na mkiachilia huyu kijana, nyinyi watu wa Kakamega hadi mnachagua tu wazee peke yake, mmepotea.
Ujambo.
Sisi kama watu kutoka Kakamega tunataka kusema hivi, 2027 senator wa Kakamega ni Ian Washika.
Washika.
Ian oye!
Oi.
Ian power!
Power.
Ian power!
Power.
Sisi tuna support George Natembeya, lakini hatutaangalia chama, tutaangalia mtu individual.
Individual.
Kweli.
Sisi hatuendi kwa ballot kupigia ati oh, sijui niko kwa chama gani, mara niko UDA, mara niko 40K. Sisi tunataka tuangalie mtu mchapakazi, mtu mwenye anatetea wamama, yule mtu anaweza leta wewe kama kijana upate chakula kwa meza.
Vote.
Usichague tu mtu atakwambia oh, kesho maandamano iko mahali fulani, beba mawe twende.
Yeah.
Wewe kama kijana uko na future, unatafuta kiongozi mwenye atakusaidia wewe. Ndio maana sisi tumekuja na kijana anaitwa Ian Washika.
Washika. Ujambo.
Ian, tunataka kukutumia message tukisema hivi, sisi kama vijana tutatembea na wewe na tuta make sure Kakamega hakuna mtu mwingine anasikika kama si Ian Ian Ian.
Washika. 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 Vijana power. Power. Vijana power. Power. Vijana ria. Ria. Kakamega oye. Oye. Kakamega oye. Oye. Vijana wamemwona ni nani? Ian Washika.
Washika.
Vijana wamemwona ni nani? Ian Washika. Watu wa Kakamega.
Yeah.
Sasa ni wakati ya youth. Na sisi kama youth lazima tukue nyuma ya youth. Sisi kama youth lazima tukue nyuma ya youth. Na youth wetu ni Ian Washika.
Washika.
Tafadhali wana Kakamega, tuangalie mbele. Huyu kijana yetu ako na maono mazuri. Huyu kijana yetu atapanga wamama wetu vizuri sana. Saa hizi venye tunaongea hivi, wamama wetu wako na biashara juu ya Ian Washika.
Washika.
Maji watu wanakunywa maji safi juu ya Ian Washika.
Washika.
Na hii bado hajapata kazi. Ian hajapewa kura, hajaanza kazi, anatumia ile yake kidogo, asha kuchimba nayo maji. Anatumia ile yake kidogo, wamama sasa hivi wako na biashara.
Yes.
Anatumia ile yake kidogo, vijana sasa hivi amewanunulia pikipiki wanaendesha. Anatumia yake kidogo, vijana sasa hivi ameandika kwa kazi.
Yeah.
Huyu ndio kiongozi ambaye sasa hivi tunahitaji.
Kabisa.
Wana Kakamega, hii ni wakati yenu. Hii ni bahati yenu. Mkiacha hii bahati, msipopigia Ian Washika kura, bado mtakaa tu pale.
Yeah.
Na mnafaa mjue kazi ya seneta. Seneta inataka kijana mdogo mwenye ako na akili mzuri kama Ian, mwenye akienda pale useneta anaenda kuargue, anafikiria.
Anafikiria.
Kabisa.
Anafikiria.
Anawatetea wananchi ndio pesa ikuje kwa county.
County ana lobby.
Senator ni mtu mkubwa sana. Kama si senator, gavana hawezi fanya kazi. Kama si senator, gavana atakaa kwa ofisi na kuna pesa kwa hiyo ofisi. Kama si senator, hata ma MCs wanaweza. So senator mwenye ako na akili mzuri pale Kakamega tushaona ni Ian Washika, akienda pale usenate aende aongee. Pesa inakuja kwa governor na maendeleo inakuja wapi? Nyumbani.
Kwa ground.
So wana Kakamega tumewaomba na tunarudi tena kuwaomba. Leo hii nawaomba kura ikuwe kwa Ian Asanteni sana, Mungu awabariki.
Washika.
Haya, asante sana. Mimi naitwa Joseph Asamba. Mimi natoka Ikolomani, Kakamega County, lakini niko hapa hapa Nairobi. Nataka kuambia watu wetu wa nyumbani Kakamega, huwa tunasema ya kwamba tunataka uongozi ya vijana, na wakati huu uongozi wa vijana umeweza kufika kwa sababu kijana yetu mzuri sana Ian Washika amefika kwa ground, amesema ya kwamba nipeni hii nafasi. Mimi naomba watu wa Kakamega wote chukueni support, mpatie huyu kijana. Nimeona huyu kijana ni kijana very much aggressive. Huyu ni kijana ambaye anajua Kakamega vizuri. Huyu ni kijana ambaye amejitolea kutetea watu wa Kakamega. Kakamega tumepitia shida mbalimbali za wazee, wazee, wazee. Wazee wenye wakiongea leo waenda wanalala wiki mzima ndio ataongea tena. Lakini kijana huyu mdogo Ian Washika ameshika vijana mkono, ameshika vijana wa bodaboda mkono, amejitolea kwa bidii yake yote ya kwamba anataka kufanyia watu wa Kakamega kazi.
Kabisa.
Nataka niwaambie watu wa Kakamega hivi. Kwakhaba mukiongozi, kwakhaba kiongozi tayari khunyula.
Kweli.
Khubukuli mwana walanganga Ian Washika, khumuhe ikura, kijana undi atsie imbeli, atsie khung'ang'ana imbeli yene na bana beshanje. Atsie khung'ang'ana imbeli yene akholere maendeleo Kakamega. Kwa sababu akishaingia pale, yeye ndiye atakuwa oversight wa governor.
Ukweli.
Hatacheza na governor. Atahakikisha ya kwamba ile pesa ambayo inakuja kwa county inafanya kazi ambayo imeletwa ifanye. Kukwenda huko juu atakuwa anang'ang'ana na kulobi pesa zingine mingi sana ziingie Kakamega County. Kakamega is the second largest counties in Kenya. Kwa hivyo nataka nipate pesa mingi na msipokuwa na kijana sharp sharp hamwezi pata hiyo pesa. Kijana Ian Washika amejitolea. Kijana Ian Washika amesema ya kwamba yeye anaenda kulobi, anaenda kutafuta pesa, alete wamama mashinani, alete vijana mashinani, ahakikishe kwamba shule zinajengwa, ahakikishe kwamba governor anafanya kazi yake kama kiongozi na pesa za serikali. Tunasema kwamba watu wa Kakamega muangalie vizuri wakati mnatafuta viongozi, msiwache kijana Ian Washika. Mimi Ian Washika nitakufanyia kazi zaidi tuhakikisha kwamba umeenda, umeingia Senate. Na sisi kama vijana tumesema ya kwamba Ian Washika, vijana wa Ikolomani especially, lazima tuhakikishe umeingia Senate, umekuja kufanyia watu wa Kakamega kazi.
Kweli.
Asante sana mandugu zangu. Mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi niliambia wananchi wakati nilikuwa napiga siasa yangu, this time round tutasimama na vijana. Na hao vijana, kuna ndugu yangu ambaye ameshajitokeza, anataka senator pale Kakamega. Anaitwa Ian nani?
Washika.
Anaitwa Ian nani?
Washika.
Ian Ria.
Ria.
Ian Tibim.
Tibim.
Mimi nataka niambie wana Kakamega. Sasa hii mlichagua ule mzee mwingine hapo anaitwa Khalwale. Khalwale siku hizi kazi yake ni kuincite wananchi. Tumeleta na kuincite wananchi. Saa hii tumeleta kiongozi ambaye itatoa Kakamega iende mahali ingine.
Yes.
Hatuwezi kubali kupatia viongozi ambaye wanasaidia wananchi. Huyo Ian Washika, ukiona kazi sahihi ambayo anafanya, amesaidia vijana, wamepata kazi, watu wanafanya biashara, wamama wanafanya kila kitu. So hatuwezi kubali this time round. Tunasimama na Ian Washika.
Washika.
Ian Washika.
Washika.
Mimi nataka niseme hivi. 2027 nataka pia vijana wengi Kenya hii wasimame kama Ian Washika, because sisi vijana tumeshaangalia Ian Washika ndiye ametosha pale Kakamega County kama senator. Na wana Kakamega wote kama sisi tutasimama na Ian, na kuna mtu ambaye atapinga Ian Washika pale Kakamega.
Yes.
Kama umepinga Ian Washika Kakamega, tutapita na wewe. Hatuwezi kubali kidogo. Tutapita na wewe. Ian Washika ni kiongozi ambaye tutaenda nao mpaka 2027, mpaka kwa debe, mpaka tumake sure ameshi.
Mimi naitwa Ruto wa Jacaranda. Lakini kura yangu napiganga kule nyumbani. 2027 nataka niambie wazee wote wa Kakamega na vijana wa mama, mmepata kiongozi.
Kweli.
Unajua kuna viongozi wengine wanakuanga tu wa mdomo, wanakuanga tu wanafanya kazi na mdomo. Lakini huyu ni kiongozi wa vitendo. Na saa hii ni nafasi ya vijana.
Wale wazee wote walikuwa kina Boni Khalwale wameongoza miaka mingi, hakuna kitu wamesaidia watu wa Kakamega.
Hakuna.
Lakini sasa huyu kijana ni kijana ambaye anataka sasa akuja aokoe watu wa Kakamega. Kwa hiyo mimi maombi yangu naomba watu wa Kakamega wote 2027 tayarisheni kura zenu. Hata mimi 2027 kura yangu ni ya huko, nakuja kupiga kura huko, nakuja kupigia yani Washika.
Ian Wasika.
Nakuja kumpigia kura. Wamama wote na wazee na vijana wote jitokezeni kwa wingi. Tunataka huyo kijana tumpe nafasi ya kufanyia watu wa Kakamega kazi. Kwa sababu Kakamega imerudi nyuma sana. Na mnajua vizuri kama senator hatakuwa na nguvu, ujue kazi haitafanyika. Kazi inapofanyika kwa county inategemeanga na senate. Senator anakuanga na nguvu, ndio sasa anasukuma governor, ndio anafanya kazi. Kwa hivyo naomba watu wa Kakamega 2027 mjitokeze kwa wingi, tunataka tupeke huyu Kenyatta aende Senate, aende kufanya kazi huko. Asanteni.